Wakati huu ni heshima yangu nikuletee Pastor Kuria kutoka Kenya kwa ajili ya neno la Mungu. Karibu.
Bwana apewe sifa. Salimia mwenzako mwambie you look beautiful. Kama ni mwanaume mwambie you look handsome. Kama ni mwanamke msichana mwambie you look beautiful. Hallelujah. Na wewe kama umeambiwa hivyo mwambie I'm fearfully and wonderfully made. Hallelujah. I'm fearfully and wonderfully made. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Kama umekaa na mtu ambaye hajakwambia wewe ni smart, mwambie najua. Najua. Najua wengine hawezi kukwambia wewe ni smart. Na kumbe hata kabla wakwambie wewe ni smart, wewe unajua. Never be somebody because of depending on other people's opinion. Hallelujah. You are somebody without them. Wewe ni mtu bila wao. Wewe na Bwana, nyinyi ni jeshi ambalo haliwezi shindwa na jambo lolote. Hallelujah. Mtu mmoja alisema, if God is on my side, who can be against me? Bwana apewe sifa. Ukijua haya utakaa na raha katika haya maisha na utafurahi. Bwana apewe sifa. Maisha wokovu si kama kuingia jela. Maisha ya wokovu imejaa raha. Yesu Kristo ni life, hauwezi kuwa life. Yesu ndiye life, wewe ni lifeist. Kwa sababu yeye ni life, hauwezi kuwa life kama yeye. Wewe ni lifeist. Siku moja nikipigana ngumi, mimi nimepigana ngumi miaka 16. 16 years I've been a professional boxer. Na siku moja nilikiingia kwa uwanja, nilinyoroshwa vizuri na nikavunjwa pande hii inaitwa shavu ambayo inashikilia meno. Haya, hiyo hiyo mmesema. Najua mimi si mwalimu wa Kiswahili, mimi ni mhubiri. Nikavunjwa, nikapelekwa hospitali, nikawekwa waya bila mke wangu kujua. Lakini katika hiyo vita ni mimi nilishinda. It was in Nakuru Boxing Amateur Boxing Club. Na nikalipwa 20,000 shillings. Na kumbe hata nikilipwa nimevunjika. Mimi nikaenda nyumbani tu nimekimya. Kufika nyumbani nikampa mke wangu 20,000, akafurahi sana na akanihug, siongei. Akachukua zile pesa kidogo akakimbia kwa bucheri akanunua matumbo. Akaja akapika matumbo, uniambie matumbo. Na mimi niko na waya. Akatengeneza ugali, matumbo hapa na mboga kidogo, akaniwekea yangu, akaweka yake. Tulikuwa tunakulia sahani moja tangia zamani, tangia tulipooana. Hata kama tulikuwa na shida, mapenzi yalikuwa yamejaa. Ni kama sasa tu, haijapunguka, haijaingia fridge. Ya wengine iko freezer, itatoka. Aliponipea yangu naye akabaki na yake. Nikaangalia hivi, akala akala akala, akaniambia utaki, utaki, akamaliza yake. Utaki, unajua nitakula hii? Nikamwambia chukua. Akachukua haki, hana huruma, ajui niko na waya. Wacheni niwaambie, nani amenyoroshwa? Nani anafurahia? Nani aliwekwa msalabani? Nani anastahili kufurahia? Ah! Alikunywa makali pale msalabani ili niwe nikinywa Fanta. Bwana apewe sifa. Alinyoroshwa mgongo viboko, mijeredi 30 na kitu ili mimi nipone. Kwa nini bebe ugonjwa? Na alinyoroshwa ya nini? Lazima tupate hekima ya neno la Bwana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mama, umesahau hii hapa kwa meza. Inaweza changanyikana na yangu. Sasa Asifiwe. Biblia inasema Mungu alisema akawaambia Roho Mtakatifu na Mungu Mwana na malaika walio, tuumbeni mtu anayefanana na sisi. Wakaumba mwanaume na wakasema na tumpe nguvu ya kutawala. Kizungu inanifurahisha, inasema let's create a man in our own image and let us give this man dominion. Dominion is power to rule. Unaona, mwanaume alipotengenezwa na Bwana, alipoumbwa, alipewa nguvu za kumiliki na za kutawala. Haendagi shule ndio awe nazo, anazaliwa nazo. Wanaume mlio hapa, Wanaume, samaki haendagi shule ya kujua kuswim. Anazaliwa na kuswim kukiwa ndani yake. Sijui kama mnanielewa. Kwa hivyo Mungu alipoumba mwanaume akampea nguvu ya kutawala. Kwa hivyo kama kuna haya mwanaume anayekaa hapa anayetawaliwa, hana usemi nyumbani, mpaka watoto wanamtawala, neighbor wanamtawala, hapa nina neno ambalo nawaambia, Mungu alituumba na wakaweka nguvu za kutawala ndani yetu. Nguvu za kutawala sio nguvu za kugandamisha. Hatujaambiwa tugandamishe. Tumeambiwa tu tupeane instructions. Instructions. Unapoamuka asubuhi ukiwa mzee, unaambia mke wako, ningependa hapa tufanye hivi na hapa tufanye hivi na hapa tufanye hivi. Ita watu wa kazi na nyinyi hapa mfanye hivi na mfanye hivi na mfanye hivi. Mke wako anakuambia kufanya hivi kunahitaji pesa hizi. Unarudi kwa wallet. Usifiche mke wako. Mwanaume uliye hapa, kama una nguvu za kutawala, usiwahi kumficha mke wako kibeti. Si una nguvu ya kutawala? Wewe weka kibeti hapo, enda ukalale, bora umehesabu. Unajua bora umehesabu ni ngapi? Ndio ukiwa kwa kitanda tu, akikwambia tunataka hiki, unamwambia ingia kwa kibeti changu, toa hela fulani, ubakishe hela fulani. Mama mwingine aliniambia wako tu, mimi napendaka bwana wangu akiwa amelewa. Unajua akiwa amelewa hahesabu pesa. Nikaona shetani katoto sasa kako kwa nyumba ya watu. Wacheni niwaambie wanaume mlio hapa, utawala hautaweza kutawala jamii yako kama huna hela. Hapa si mbinguni, hapa ni duniani. Hata ukijazwa na roho na uanze kupaa maua kama haya, moto inatoka. Unapofika nyumbani, ugali na mboga ni pesa. Unajua ni vizuri hata ukipaa kiroho sana nikurudishe katika reality. Nimetoka pale nje kwa hoteli ambayo ninakaa. Nikitoka hapo nje nikajikwaa kidole changu kikaumia vibaya sana. Nikashindwa sasa, niko na viatu vimejifunika. Nitafanyaje? Nikaingia kwa chumba, nikaomba, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba nitakapovaa kiatu changu nisifinywe kidole. Nikasikia roho ananiambia, utafinywa. Nikasikia what? Na mimi kwanza ni bishop. Mbona hii maombi haisikiki? Baba nime roho wa hekima akaja, enda nunua viatu open kama unataka kwenda kuhubiri. Nunua, zinaitwa da vile zinaitwa. Tunajua zinaitwa sandals. Enda nunua. Nikasema basi hakuna lingine.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba sandals ziweze kuja sasa. Nikafungua dirisha, hakuna sandals zinakuja. Mpaka nikapigia Maina simu, nikamwambia uko wapi Maina? Sina hela ya Tanzania, nina hela ya Kenya na iko SMM M-Pesa. Wacha nikutumie uchange uninunulie. Mambo mengine duniani haihitaji kiroho. Wewe sikizeni hapa wapendwa. Na usinipende, unipende, shauri yako. Niko hapa siku 9. Mambo ingine si kiroho. Wazee mlio hapa, hata kama una nguvu ya kutawala ndani ya nyumba, mke wako ndio arembeke na awe mwa, anahitaji pesa. Hata uokoke, hata uwe bishop, hata uwe assistant pastor, fungua makanisa Dodoma, fungua ingine wapi, enda vaa suti ya blue na uvae kiatu ya brown, yule anahitaji pesa. Mungu alipoumba mwanaume alimpea jukumu ambalo ataliweza. Wanaume ambao hawaliwezi ni wale ambao hawafuati kanuni za mwenye aliwaumba. Mzee, ukiwa hapa uingie ndani ya nyumba, hauna mkate wa mtoto, hauna chakula cha nyumbani, hauna unga ya watu, hauna hata umbwa yako, itauma wewe, itakung'ata, inajua wewe ni sumbua. Wanaume mlio hapa lazima tuambie Mungu na tumuulize, Baba, tutafanyaje? Ulitupea nguvu, dominion to rule, show us the way. Tuonyeshe njia Bwana, tufungulie njia Baba, usituaibishe. Usituaibishe Baba. Hakuna siku tunataka kwenda nyumbani tukiwa tumewekelea mikono yetu kwa kichwa. Imagine nikienda nyumbani, mimi ni mume, nina mke na nina watoto. Hebu imagine nikienda nyumbani hivi, mke wangu ananiuliza ni nini? Namwambia hakuna mambo. Hii ni aibu. Na ukisoma katika Yeremia 2, Yeremia 2 mstari wa 37. Mtu mmoja anisomee tafadhali. Niko karibu kumaliza. Yeremia chapter 2 verse 37. Oh yeah, hakuna.
Yeremia sura ya 2 mstari wa 37. Nasoma. Hata kwake pia
Hata kwake pia, hebu niangalieni, hebu niangalieni nyinyi sasa wacheni kusoma.
atatoka,
Tuamini yule. Nimewaambia mimi ni boxer, kwa hivyo one blow in the eye is more effective than two in the ear. So can you look at me? Haya, so anza sasa.
hata kwake pia atatoka,
Hata kwake pia atatoka,
na mikono yako juu ya kichwa chako,
na mikono yako juu ya kichwa chako,
kwa maana Bwana amewakataa
kwa maana Bwana amewakataa uliowakimbilia.
uliowakimbilia, wala hutafanikiwa katika hao.
Hautafanikiwa katika hao.
Amen.
Hakuna baraka utazipata kwa wanadamu wenzako. Baraka zote zimejaa kwa mwenye alikuumba. Mwenye alikuumba ndiye anajua the mixture he did in your life for you to become the product that you are today. Mtu mwenzako, fungo, simama brother. Fungo ni product. Ni product na Kiswahili maina ni kugatia. Product ni bidhaa, na mimi ni bidhaa. Bidhaa mbili zikiwa kwa counter, kwa duka, kuna bidhaa inajua umuhimu wa bidhaa ingine. Umuhimu wa hizi bidhaa unajulikana na nani? Na mwenye kuuza. Mwenye kuuza hajui. Mwenye kutengeneza. Kwa hivyo mimi ni unga ngano na huyu ni unga ngano. Unga ngano inaweza ambia huyu unga ngano si mzuri kuliko yeye, na unga ngano na unga ngano ni unga ngano.
Unasikiliza watu wakuambie wewe ni nani, na ni watu. Mtu akuambie wewe ni nani, na yeye hakukuumba, na mwenye alikuumba hajaongea kuhusu wewe. Na alafu unashika vile unaambiwa na huyu. Akikuita ng'ombe unaanza kubehave kama ng'ombe, akikuita umbwa unaanza kubweka, akikuita paka unaanza kukaa hivi. Yani you are being controlled by another product. My God, my God, I think muda umefika. Don't be controlled by another product. Be controlled by your manufacturer. Hallelujah kanisa. Bwana apewe sifa. Asante, asante, asante my brother. Bwana alipoumba mwanaume katika Genesis chapter 2 verse 15, alipomuumba alimchukua, alimchukua, akamchukua, akamchukua. Sasa hapo nitarudia nione kama kutaenda hivyo. Bwana alipoumba mwanaume, haya, acha niendelee basi. Sawa tu. Sawa tu. Nifanyeni tu vile mnanifanya, sawa tu. Bwana alipoumba mwanaume, akauba, akauba, akauba mwanaume. Bwana alipoumba mwanaume alimchukua akampeleka kazini, akampeleka kwa shamba la Edeni, na akamwambia na kizungu, dress the garden. That's number one. Hiyo ni uilime, lima shamba, palilia shamba, tengeneza shamba. Maono yako yako hapa kwa shamba. Kwa hivyo wewe mwanaume, maono yako hayako ndani ya mwanamke, kwa sababu hata humjui, hakuna mmoja. Yeah. Kwa hivyo maono yako ni kazi, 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 kazi. Dress the land, make the land, make it beautiful. Tengeneza miti, tengeneza hawa nyama. Hakuna hata mnyama mmoja mimi najua vile anaitwa. Kwa hivyo wewe unaweza waita majina. Yeah. Kama huu mkubwa sijui jina yake, wewe ndiye utajua. Yeah. Ati utamuita nini? Ati Tembo. Hiyo ni yako, si yangu. Mimi ni Mungu, nimekuleta hapa. Alafu akaenda katika Genesis chapter 2 verse 18, akaangalia mwanaume na ile maono anayo na ile kazi anayo. Fanya kazi hapo kwa hiyo maua. Akaangalia, akaangalia. Akasema katika verse 18, Genesis chapter 2 verse 18, si vyema huyu mwanaume akae peke yake. Nitamuumbia nini? Kwa nini anasaidiwa? Mbona wewe uliolewa na mtu hana kazi? Ulienda kumsaidia nini? Sio sababu mtakufa na shida nyinyi wawili. Unisaidie na uambie msichana wako asiwahi kuolewa na mtu ambaye hafanyi kitu. Makosa uliofanya usikubali msichana wako afanye. Makosa uliofanya tafadhali mama, usikubali mtoto wako aifanye. Usikubali. Huyu ni mwanaume, hata ukimwangalia amejipiga suti vizuri kwa sababu ana kazi. Nywele ameunda vizuri maana ana kazi. Hapa hakuna kiroho. Huyu ni kinyozi amelipwa. Jamaa ananuka vizuri, hivyo ni kusema amejipiga ps, ps, hiyo ni pesa. Kimwangalia kidevu, jamaa amenyoa vizuri, hajajinyoa. Ni kinyozi, ni pesa. Kiatu imepigwa rangi, hata kwao hakuna company ya rangi, ni kununua alinunua. Kwa hivyo Mungu akasema si vyema huyu mwanaume akae peke yake, nitamuumbia nini? Kama umekaa karibu na mama yoyote ama msichana, mwambie wewe ni msaidizi. Nao Angalieni hapa shida mahali iko wanaume. Kama wewe hakuna kitu unafanya na unaoa na huyu ana nguvu ya kusaidia, anakuzunguka, haoni pahali ya kurelease nguvu yake, anataka kukusaidia lakini anakusaidia nini? Hakuna kitu unafanya. Ana mimba ya usaidizi, anataka kuzaa hii mimba, hajui azalie wapi huyu mama. Aliolewa ndio, lakini mwenye aliyemuoa hana maono. Kwa huyo huyu mama ananyemelea pole pole, anaweka kioski yake, anajifungulia kujisaidia. Kioski inanenepa, jamaa anaanza kuomba huyu pesa, jamaa anaanza kukopa kilichokuwa chake, kwa sababu hakiwezi kutupwa. Wamama wanajua kukitumia. Wamama, endeleeni. Usiwahi kusimama kama umeolewa na mtu ana maono, usivunje maono yako, wacha afuate maono yako. Ilikuwa ufuate yake, lakini kitu anacho ni mbegu tu. Fanya mambo mawili, pea yeye chakula, toshesha, shibisha yeye kabisa, na ukamule lile begi liache kukua na kitu chochote, utamuweza. Wengine watajua vile nimesema miaka 20 ikipita. Umeshibisha yeye, huyu mwanaume ameshiba yeye, na kwa begi yake haujabakisha chochote, umekamua. Huyu atakuwa tu ni askari wa kulinda mali yako, maana ulikuwa mtu wa kumsaidia na hana maono. Wanaume mlio hapa, huu ni wakati wa kupata maono katika hii Shilo. Ndio mpira ukifika nyumbani igeuke sasa, iwe ni wewe unasema, maana huyu hakuumbwa umfuate, aliumbwa akufuate. Na kwa sababu umekataa na umeshindwa, ndio sababu akienda India anafanikiwa. Kwa nini? Ana nguvu za kusaidia. Alikosa atazipeleka wapi? Anajisaidia nazo. Anajisaidia watoto wake wanasoma, anajisaidia watoto wake wanakula, anajisaidia hata wewe anakununulia hata wewe. Unaona mama amefika nyumbani anaambia vijana wake, John chukua, James chukua, msichukue hiyo, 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 msichukue hiyo, hiyo ni ya baba yenu. Ananunuliagwa katika laini ya watoto, maana hana maono. Lakini ubani kwamba ameokoka, jamaa na ushuhuda, anajua tu kwenda mbinguni. Hii ninaenda mbinguni na Yesu, namgoja Yesu. Wakati unangoja Yesu, mke wako ndiye huyo India, China, Turkey, Uganda, anajaza duka, na wewe unangoja Yesu. Akifika anakuuliza amekuja, anasema namgoja tu. Unasikia mama amekwambia kula kwanza, umgoje ukiwa umeshiba. Jameni wanaume mlio hapa, hii Shilo usikubali kwenda kulaliwa tena, kukaliwa tena, maana wewe ndiye mbeba maono ya kwako. Bebea mke wako maono, bebea watoto maono, wacha wote waseme mpaka mke wako akichapa watoto nyumbani, tua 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 tua, anawaambia hata sijawachapa, ngojeni baba yenu. Kwa hivyo wanajua kuna authority ingine kubwa kuliko hii inayokuja. Kuwa mbeba maono such that mke wako anasema siwezi chelewa, mume wangu anakunywa chai saa hizi. Hizi ni saa za mume wangu kunywa chai. Kwa nini arudi nyumbani? Maana najua hata akiacha 10,000 hapa utampea 50,000, maana unazo. Na kama huna pesa, una mawaidha. Una mawaidha. Wapi mawaidha ya wazee? Ilipotelea wapi jamani?
Iliibiwa na Mungu? Aa. Iliibiwa na shetani? Aa. Nani aliitupa? Ni wewe. Wewe ni mbeba maono wa kwako. Ni kama vile hapa kanisa letu, mbeba maono ni mama. Mama akisinzia, tutaenda wapi? Mama akilala, tutaenda wapi? Ndio jamani, tunaambiwa kila wakati, elekeza mkono wake kwako, umuombee apate nguvu aweze kutushikilia. Jana alisema kitu hapa, mimi nikalia machozi nikiwa nimekaa pale. Alisema afadhali kuchunga kondoo ama ng'ombe kuliko kuchunga watu. Nikakumbuka vile niko na shida hata mimi kanisani. Maana unaona huyu na unamtrust kabisa na unasema baba, huyu nitamwekelea mikono. Kabla umwekelee mikono, unaona msichana ana mimba pale. Ina ni nini sasa tena dada? Na wewe ni dada wa kiroho, na wewe ni dada wa kwaya. Baba, ni huyu. Sasa hii mambo iko kanisani jamani. Sasa unashindwa, utawatupa hautawatupa. Unaoyaita sasa unaambia hii ni aibu gani mnanifanya? Mbona mnanifanya hivi? Mbona wewe sasa usiibe kwaya tena, lakini usitoke kanisani. Enda jifiche horo ya Sunday school, ufundishage Sunday school. Na wewe mzee tafadhali, nisikuone hapa mbele. Tafadhali ukaage kwa ofisi, wewe unatumatumwa na secretary, mambo ikiendelea hapa. Maana hawa watu unawapea muda, watatubu. Wakitubu si watarudi jamani. Lakini hata wakirudi bado wana nini? Wana alama. Usijiweke alama. Alama haishagi. Hii alama nimejiweka leo haitaisha. Hata nikipona alama itabaki pale. Tanyosha miguu yangu pale ninaponyosha nyumbani. Wajukuu wananiuliza gukani nini hapa umefanyika? Ni Tanzania. Nikiwa kwa hoteli mahali fulani nikajikwaa na jiwe. Pole, naambia msipulize sasa, imepona. Ila ile kitu mnaona ni alama. Ni wangapi hapa wana alama? Usijali, funika alama, twende mbinguni. Haleluya! Ni nani ana alama? Zote tuna alama. Kila mmoja wetu hapa tukitolewa tuna alama. Ni kwa neema ya Bwana mimi nasimama mbele yenu nikiwa bishop. Ni kwa neema ya Bwana mimi niko na kanisa. Ni kwa neema ya Bwana nimekaa na mke miaka 36. Ni kwa neema ya Bwana nimelea watoto wangu. Ni kwa neema ya Bwana, sio kwa uwezo wa mwanadamu jamani, ni kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema. Na hiyo neema itafanya wanaume walio hapa tafadhali siku ya leo wageuke na wakumbuke maono yao, na wakishakumbuka nao wakubatie, na mtokako hapa Bwana atazidi kuwabariki na nyumba zenu zitakuwa nyumba za kudumu milele. Bwana wabariki na wapenda.
Haleluya! Makofi tena, makofi tena, makofi. Haya, ya, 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 ya. Kiswahili kinapanda. Bwana asifiwe. Maana mtu mpaka akufe mbele kwa mbele. Bwana asifiwe sana. Mchungaji Kuria, kinaeleweka. Kabisa kinaeleweka. Bwana Yesu apewe sifa.